Mamia ya wafanyabiashara mtaa wa Roysambu hapa jijini Nairobi wanahesabu hasara kubwa kufuatia kubomolewa kwa biashara zao mapema hii leo, huku baadhi wakidai kutopokea notisi yoyote. Baadhi yao wanasema kwamba notisi ya siku 7 iliyotolewa na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu hapa nchini Kenya ili kuunda nafasi ya ujenzi wa vituo vya mabasi ilikuwa ni fupi mno kwao kuweza kupata maeneo mbadala na kuhamisha biashara zao. Wafanyabiashara hao pia wanadai kuwa hakuna nafasi mbadala ya biashara ambayo iliyotolewa. Sasa wanazitaka mamlaka ya kujenga soko ama kujenga soko ili kuitoa suluhu la kudumu na kuhakikisha wanapata mahali pa kuendelea kujikimu maisha yao.
Nimezalia watoto wangu hapa. Nilikuwa nimeandikwa na kampuni ilikuwa inaitwa Roy Transmoters, ikabomolewa tu. Roysambu imeishi kubomolewa tukirundi, lakini sasa kulingana na vile kumebomolewa hatuna matumaini, juu tutaenda wapi?
Hiyo miaka 10 nimekaa hapa, nilikuwa nauzia watu wa mahoteli maji. Hapo ndio natoa rent, nasomeshea watoto wangu hapa, tunakula hapa, wazazi nyumbani tunawasaidia hapa.
Imefika usiku kama sisi tunaenda kulala, lakini kama angetuambia mapema tungejua tunaokoa vitu zetu mapema, tungeokoa vitu zetu. Sasa tunapigiwa simu asubuhi, hakuna kazi tunafanya.
Mtu anakuja kazi, hakuna hata maguo hakuna yenye tunatandikanga. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi sisi wote?
Kupea mwananchi 7 days na ni watu wengi haitoshi, angapea hata kama ni mwezi moja ama apee miezi 2, lakini 7 days haitoshi kwa mtu kwenda kutafuta place yenye ataenda kujishikilia. Na ni watu wengi bado wanang'ang'ania kwenda kutafuta place nyingine.
Hapa ndo penye nategemea kupata kitu naweza weka kwa mdomo. Nimeshindwa sasa nitaenda wapi? Na nyumbani pia wananitegemea mimi.
Bomoa bomoa imeanza saa 9. Hakuna kenye tumeokoa hata moja. Hizi duka zote zenye umeona, stalls zote 25, hakuna kenye tumeokoa.
Watu wa Roysambu wanajenga hapa on the road kwa sababu hatuna soko. Unajua ungekuwa unabomoa na unawapea alternative, ingekuwa ina make sense.